Msimamizi wa usafishaji wa watu katikati, wapite kwa uangalifu mzuri, wasipoteze mali zao. Changamoto za watu kushikwashikwa, wamama wadada wanapopita, ili pawe pazuri, pawe pasafi. Jinsi tulivyokabidhiwa mitaa yetu tuisafishe.
Zoezi hili labda limeanza muda gani?
Zoezi hili ni endelevu na tulianza nalo muda mrefu, kwa sasa tushakabidhiwa mitaa. Tunaenda nao sawa, ndio maana hamna vurugu, hamna chochote, wenyewe wanaelewa walipokaa sio sehemu salama, sio sehemu sahihi. Ndio maana unaona salama kabisa. Hamna tatizo hapa, naenda kumuonya, lakini apigwi chochote, yani tunaenda kumuonya usiweke pale, jipange tukakupe meza.
Kwa sasa Kariakoo inapitika kiurahisi tofauti na ilivyokuwa siku za nyuma. Mafoto Media ilifika katika mitaa Kariakoo na kushuhudia zoezi la uondoaji wa wafanyabiashara katika maeneo yasiyoruhusiwa.
Unaona gari hapa inapita vipi hapa? Ukilichukua unasema nakuonea. Acha kuchukua. Wewe utachukua na toa hapa. Ondoa hapa. Pita hivi, geuza hivi, rudi, tutachukua. Geuza hivi, rudi. Babaki hapa tuchukue hapa. Hiyo picha na. Hapo nini? Dogo geuza kweli, ondoka.
Pia tulipata fursa kuzungumza na msimamizi wa sheria wa wafanyabiashara wadogo wadogo, naibu katibu mkuu wa machinga Kariakoo, Thabiti Thabiti.
Machinga tunawasaidia kwanza kuwa kwenye umoja, pili kuwatetea wawepo Kariakoo, tatu kuwatafutia mitaji yani mikopo, nne uwepo wao utambulike kwamba fulani anapatikana sehemu fulani, mtaa fulani hapa Kariakoo. Kwa hiyo sisi kazi yetu kuwatambua machinga wote waliokuwa hapa Kariakoo. Hili zoezi ni endelevu, endelevu lipo na litaendelea kuwepo. Unajua wamachinga wengi sasa hivi Kariakoo nani huko mitaani hawapo, sehemu iliyobakia ni hapa Kariakoo tu. Kwa hiyo kama unavyojua hii Kariakoo haina mageti kule kwenye mitaa, kwa hiyo wanakuja wengi asubuhi kuja kuweka biashara zao katikati na biashara ya barabara, na sisi mradi wetu hauruhusu mtu akae katikati ya barabara. Mradi wetu unaruhusu kukaa pembeni mwa barabara, alafu katikati pale watu wao wanapita. Kuna watu wana haki watembea kwa miguu, kuna magari, kuna watu wana maduka, na maana magari yanaingia, wanashusha mizigo, maisha mengine yanaenda. Kuna pikipiki zinapita na kina mama vilema hivyo. Kwa hiyo wale wa machinga wanapokuwa wengi, wanapoziba zile barabara, ina maana kwamba mteja mmoja kwanza anakuwa apiti, biashara inakuwa hazifanyiki. Pili, wanakiuka taratibu na mikakati ambayo tuliojiwekea. Tumekubaliana na serikali kwamba sisi wa machinga tukae pembeni, katikati maisha mengine yaende watu wengine, lakini kutokana na watu walivyokuwa wengi sana, ndio maana unakuta katikati pale kuna wamachinga. Kwa hiyo tunachokifanya sisi, tunawashusha ndugu zetu hao wajumbe, wanaenda katikati kule wanasafisha, tunakamata baadhi ya mizigo yao tunaweka hapa, jioni tunawapa. Na wale ambao sugu tunamkamata kila siku, huyo tunampeleka depo halmashauri kule, anakutana na sheria ndogo ndogo, wanamwadhibu kule. Akirudi tena tunamkamata hivyo hadi mwisho wa siku anaacha pale kufanya biashara ili watu wengine waendelee kupita. Ya malalamiko mengi, watu wanaibiwa sana, lakini kutokana na ili watu wetu hao ambao tunawashusha chini tunaita kama shirikishi hivi ambao tupo nao hapa, tunaenda pale wanasimama kwa zile point zile. Sana sana watu wanaibiwa sana ni mtaa Narung'ombe na Kongo, na mtaa wa Kongo na Mchikichi, mtaa Grey na Kongo. Kwa hiyo hapa kote tumewaweka watu. Kwa sasa hivi ule wizi hamna, wewe unaweza kutembea tu na simu yako wala hamna tatizo.
Na inapotokea labda hivyo, mnyie hatua gani ya kwanza mnachukua?
Isipokuwa shida yule mfanyabiashara anaweza kumuona mtu anaibiwa lakini asitoe ushirikiano. Yaani anashindwa hata kumwambia wewe acha kumuibia huyo. Ndio maana unakuta wizi upo. Unaona, ila sasa kwa kukomesha hilo sisi tumewapeleka watu mle pointi. Kwa hiyo wizi hautotokea. Na ikitokea inakuwa aghalabu sana. Zamani pale ukienda Msimbazi kunakuwa na kesi nyingi sana za wizi wa Kariakoo. Huyu kaibiwa simu, kaibiwa pochi, sijui imekatwa, sijui nini suruali yake, watu wamechukua wallet, imekatwa begi hivyo. Lakini sasa hivi hiyo tumekomesha kwa kiasi kikubwa sana. Hatuwezi kumaliza wezi wote kwa 100%, Ila tumejitahidi kwa kiwango kikubwa mno mno. Hata ukienda Msimbazi pale watakwambia sasa hivi kwa kweli swala la wizi wa Kariakoo limepungua sana.
Ndiye anapokutwa anafanya biashara labda na biashara yake mkaamua kuichukua, inakaa kwenu kwa muda gani na labda baada ya hapo zinapelekwa wapi kama asipotokea?
Ewa, tunachukua biashara asubuhi, jioni tunamkabidhi biashara yake kwa yule ambaye hatujamkamata mara kwa mara, maana wageni wanakuwa ni wengi, ila wale ambao ni tunawakamata mara kwa mara huwa tunapeleka kule depo, ambao wao wana sheria za kuwasomea hawa na kuwahukumu ambao wanafanya biashara holela. Mimi wito wangu kwamba kila mtu, kila mfanyabiashara ambaye anafanya biashara mitaa ya Kariakoo humo ndani, tuheshimu taratibu na sheria ambazo tulizojiwekea, kwa sababu sisi tumekaa na serikali, tumekubaliana maeneo ya kufanya biashara na tumekubaliana ile mipango ya kufanya biashara, kwamba wale wametuambia biashara tufanye pembeni, na sisi tumekubaliana kwa tunafanya pembeni, katikati tunaacha njia watu wapite bila matatizo yoyote. Lakini matokeo yake watu ni wengi sana, na kama unavyojua ajira hamna. Unaona, tuna create ajira nyingi sana. Unajua darasa la saba akifanya mtihani unajua kwamba machinga wanaongezeka. Form 4 akifanya mtihani unajua machinga wanaongezeka. Form 6 akifanya mtihani wa machinga wanaongezeka. Wakila graduate kule wenye degree moja mbili wapo hapa tunao. Tunao hadi madokta. Unaona? Na kuna wengine wale mabosi lakini wamefilisika, wengine wametumbuliwa, tunao. Kwa hiyo sisi tunao watu wengi sana na kila muda huwa wanakuja. Kwa hiyo tunachowaambia kwamba wafuate taratibu tulizojiwekea. Serikali si inatupenda sana. Chini ya rais wetu Mama Samia Suluhu, kwa kweli ametuwekea mazingira mazuri sana kufanya biashara. Tunamshukuru Mama Samia Suluhu, tunashukuru serikali ya CCM, tunashukuru watu wote ambao wapo serikalini, na bila kumsahau Amos Makalla, mkuu wa mkoa wetu. Kwa kweli tupo naye bega kwa bega, na huyu wa sasa hivi mkuu wa wilaya Mpogolo tupo naye vizuri sana. Kwa hiyo wote kwa pamoja ndio maana tunafanya hii kazi na kuwa nyepesi. Bila wao kuwa pamoja na sisi hii kazi ingekuwa ngumu. Kwa sababu unamkamata mtu unampeleka wapi? Lakini sasa wale wote wametoa maagizo kwamba ukimkamata huyu mpe taarifa bwana, akae hapa, baada ya muda mpe mzigo wake aondoke. Ukimkuta tena basi sawa, nampeleka depo kule, ndio wenye sheria zao. Aidha ampige faini au ampeleke mahakamani. Mimi sheria hizo hapo hazipo. Sawa? Kwa hiyo wao, wito wangu kwao kwamba waje Kariakoo lakini wafate sheria. Ila hawa wafanyabiashara wale wadogo kwa kweli Kariakoo sasa hivi imejaa. Watu wache kwanza. Kariakoo imejaa, Kariakoo inahitaji kupumua. Naona maana ukija mtaa Kongo ule unakuta watu ni wengi sana. Wengi ni wengi mno. Kwa hiyo sasa hivi ndo kama unavyopita umekuta yale mazoezi. Bila wale watu mnaokuta chini wale, hii Kariakoo isingepitika. Ungekuta watu wanakufa njiani kwa sababu hamna sehemu ya kupita. Kwa hiyo kila siku asubuhi lazima tufanye mazoezi. Kwa hiyo tunasema tuna sweeping, yani kufagia. Tunafagia yale maeneo ambayo tulikubaliana bwana hapo sky, kwa hiyo sky. Lakini kama unakaa juu huko, ushushi watu chini kule, utakuta sehemu zote wamachinga wamejaa. Hadi maduka wanaziba wafanyabiashara.